Hapa ibada nzima ilikuwa kwako. Matias mbele.
Amina. Kwa Matias msikitini.
Ndio.
Mm.
Ushafanya biashara?
Ndio.
Naona neema biashara, lakini mambo haendi sawa.
Ni kweli.
Kama kuna mkwamo, kila ukienda juu adui anatamani uende chini.
Ni kweli kabisa.
Na Mungu amekupa connection sana kila mahali, lakini watu ambao umeanza nao wamesogea sana, wewe kwenye mkwamo.
Ni kweli. Ni kweli.
Shida kubwa iko hapo.
Ni kweli.
Una kibali, lakini kibali chako hakileti baraka za kukaa.
Kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Eh.
Leo Mungu atakufungua. Leo unatoka kwenye ile chumba.
Amina.
Unatoka, mlango unafanya mwingine.
Amina.
Ah, umetoa eh? Unaona mlango eh?
Ndio.
Ushafanyika, unaondoka.
Amina.
Eh.
Amina.
Moja, mbili. Unatoka ngapi?
Na watoto watatu.
Mbona unaona wawili?
Na watatu.
Mbona unaona wawili?
Ah, wawili nitawapokea pia wawe watano.
Eh.
Yeah.
Katika watoto wako watatu, mmoja omba sana Mungu unaweza kumpoteza. Kuna ambaye anapata changamoto mara kwa mara. Wa pili. Muombe mtoto wa pili. Niletee mtoto wa pili.
Sawa.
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 Watu wangapi wa kike?
Sina wa kike, wa kiume.
Una wa kiume tu. Bwana atakupa wa kike, lakini huyo wa pili niletee.
Amina.
Niletee wa pili na ile anachokwambia.
Sawa. Sawa.
Wa kwanza ni njia, wa pili daktari, wa tatu ni mwanasheria.
Amina.
Lakini wa pili niletee.
Aya, sawa.
Nililetea wawili mbele ya uso wangu. Ikawa mmoja huyo anaweza kaenda. Fanya hivyo kabla haijatokea. Unajua ujumbe kama nisipokuambia itakuwa ni shida.
Sawa.
Ni ulete to prevent. Leo tufanye nini?
Sawa. Tuzungumzie.
Huyo wa pili tuzuie sura ya baba yake huyu wa pili.
Tuzuie. Ni kweli.
Tuzuie, leta, leta. Sasa mwanangu. Simama juu. Wapi?
Nilikwenda mpakani lakini sikufanikiwa.
Vuka mpakani sasa hivi. Nenda nje. Nenda nje mpaka. Nenda nje mpaka. Upande mmoja.
Huwa kuna nyonga waga inanisumbua sana upande huu mmoja, hata nikifagia yeah.
Si nimegusa sehemu hii? Ndio hiyo eh?
Eh.
Ndio maana nikarudishwa. Uko mzima wewe. Sawa, mzima salama.